Juu ya mti akachukua shati lake lile bovu akajifunga juu ya mti ule, japo kulikuwa na upepo mkali, lakini Mwenyezi Mungu akajalia usingizi ukampitia, akalala. Akaamka alfajiri, akashuka sasa chini ya mti, hajui anapoelekea mtoto yule. Aliposhuka akaona chini kuna mto, akachukua uzu akaswali, akaomba dua, kisha akatembea tembea, akaona kuna mtu na matunda yale ya porini, akachukua matunda akala. Alipomaliza akachukua maji akawa anachota kwa mikono yake akanywa, kisha akasema, ee Mola wangu, sasa naendelea na ile safari yangu, Allah wewe ndio wa kuniongoza njia. Mtoto yule sasa akawa anaondoka kuelekea asiko kujua anakoelekea. Tumswalie Mtume. Mtoto yule ndugu zangu alitembea hata akafika katika mji wa Waislamu, akatokea katika mji. Alipotokea katika mji ilikuwa ni sikukuu ya Idi. Mtoto yule akakuta watoto wenzie wamevaa, wamependeza, wamenawili, watoto wanarukaruka kwa furaha, watoto wamekula, wameshiba, wamevaa, wana pesa mkononi, wana vyakula, vyakula vingine wamefungiwa na wazee wao na wazazi wao, wengine watoto wengine wameshikwa mikono na watoto na wazazi wao, wanaongozwa njia, wamevaa, wamependeza, wamepamba, wamepambika. Mtoto anajitazama maskini, hana viatu mguuni, mguu wake una vumbi. Mtoto anajitazama, kaptula yake imechanika, shati lake limetoboka, ana vumbi mpaka kwenye kope za macho, ni mchafu. Akatazama akasema, ya Allah, e baba yangu, baba, baba, lau baba na wewe ungekuwa hai, baba ulikwenda katika vita ya Badiri, lakini baba ukurudi. Lau baba ungekuwepo, baba usingeniacha mimi katika hali kama hii, ungeniogesha, ungenivalisha, ungenitafutia nguo, ungenipamba, ningepambika, na mimi leo ningefurahi kama wale wenzangu. Ungenipa chakula, ungenipa na pesa mkononi, na mimi leo ningerukaruka kwa furaha. Lakini tazama, kwa wenzangu ni furaha, lakini kwangu mimi leo imekuwa ni huzuni. Baba, haya ndio maisha ulioniachia. Tafanya nini mimi? Nina njaa hapa, nani ataniletea chakula? Nani ataniletea chakula? Naogopa hata kugonga hodi nyumba ya watu kwenda kugonga, najua watanifukuza kama kule walivyonifukuza. Akanyanyua mikono akasema, e Mola wangu, wewe mtukufu, naomba umletee mtu mmoja aje kuniletea chakula. Nina njaa mimi hapa na sina mtu hapa, sina pesa, sina chochote. Basi Mola wangu mtukufu, mletee mtu japo aniletee chakula. Mtoto yule akawa amekaa kwenye gogo, akawa sasa miguu yake imeweka chini, amejinamia, analia, na kilio chake kikawa kina maneno yafuatayo, anaita baba, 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 baba yangu, baba yangu, mimi ni yatima, mimi ni yatima, mimi ni yatima, sina pa kukimbilia, sina pa kukimbilia, sina wa kunisaidia. Baba, hakika siku moja Allah atanikutanisha na wewe baba yangu, huzuni yangu itaondoka na itakuwa ni furaha. Mtoto akawa analia. Wakati huo ndugu zangu, sasa ndio akapita Mtume Muhammad, na ilikuwa ni kawaida Mtume alipokuwa akifika na akiwakuta watoto, watoto walikuwa wanamrukia, kisha watoto wale wanamrukia, anawabeba, anawachumu. Basi kama ilivyokuwa kawaida siku ile, watoto wakaanza kumrukia Mtume Muhammad. Mtume akawachukua, akawachumu baadhi yao, akawabusu, akawashika, wakafurahi. Lakini nabii wa Mwenyezi Mungu alipotupa jicho kwa mbele, akamuona mtoto mdogo amezofu, mtoto mnyonge, shati lake limepasuka, nguo yake imechanika, hana viatu, analia mtoto yule, maneno anayoyatamka Mtume hajayasikia. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia watoto wale, kaeni kando, kaeni pembeni, niacheni kwanza. Mtoto yule Mtume akamsogelea yule mtoto, na alipofika alimshika mkono, akamtolea salamu, kisha akamnyanyua, kisha akamuuliza, ma yafika, ma yafika, unalia nini wewe mtoto? Unalia nini wewe? Nani amekupiga? Nani amekudhulumu? Nani amekuonea? Lakini mbona upo katika hali hii? Wewe umekuwa dhaifu, umekuwa mnyonge hivi vipi? Mtoto akaanza kulia, kisha akasema, baba, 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 ya Rasulullah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, baba yangu mimi alikwenda katika vita ya Badri, lakini hakurudi baba yangu.
Baba yangu hakurudi, mauti alimfika akiwa yuko katika vita ya Badri. Basi tangu siku hiyo mimi nimekuwa yatima. Basi yaliyonipata ndiyo haya leo unayoyashuhudia wewe nabii wa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo hali nilionayo. Japo baba yangu alitoa ahadi mbele ya mama yangu, lakini mama alishindwa kutekeleza ahadi ile ya mama yangu, ya baba yangu. Mtume alilia, alichukua kitambaa akapangusa machozi juu ya mtoto yule, kisha akamshika mkono akamwambia, basi nyanyuka, twende nyumbani, tuondoke, twende, usilie. Wakaongozana na Mtume Muhammad hata wakafika nyumbani. Na walipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Fatuma mwanawe, akamwambia, "Ee Fatuma, chukua nguo za mtoto huyu kazitupe kwenye shimo la taka, nenda kazitupe kwenye shimo la taka, lakini muogeshe mtoto huyu." Mtoto yule akaondolewa nguo akaogeshwa tayari. Baada ya kuogeshwa, Mtume akamwambia Fatuma, "Ee Fatuma, andaa chakula haraka, mtoto hajakula huyu." Kikaandaliwa chakula kikawekwa, mtoto alikuwa na njaa akanawa, kutaka kuanza kula, Mtume akamshika mikono akamwambia, wallahi na hapa, nabii anamwambia mtoto yule, leo hautakula kwa mikono yako, leo nitakulisha kwa mikono yangu. Tumswalie Mtume. Mtoto akawa anakula kwa mikono ya Nabii Muhammad, na huku akawa akimbembeleza, anamwambia kula, kula, usilie, usihuzunike, haya ni mapito mwanangu, haya ndiyo maisha, haya ndiyo maisha. Wanapita wengi katika njia kama hizi, na wewe mwanangu, haya ni mapito, usilie na usihuzunike. Insha Allah, ipo siku Allah atakukutanisha na baba yako katika siku ya Kiyama. Baba yako yule aliyokuzaa, baba yako yule uliokuwa unampenda, baba yako yule uliyomzoea, baba yako siku atakushika, baba yako atakuchumu, baba yako atakuweka kifuani, baba yako na wewe siku hiyo utafurahi na yeye atafurahi. Baba yako hakika anakusubiri. Mwanangu, usihuzunike, haya ni mapito tu, hii ni mitihani. Waache wale watavuna kutokana na yale walioyafanya, na Allah hatawaacha wale waliokudhulumu. Hakika Allah atawalipa ujira wao kuanzia duniani mpaka kesho akhera. Kula. Mtoto akawa anakula, alipomaliza akanywa maji, akachukua mikono, akanyanyua mikono kumshukuru Mola wake. Kisha kwa furaha mtoto yule sasa akamkumbatia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipomaliza Mtume akaagiza nguo, mtoto yule akavalishwa viatu, akapambwa, akapambika. Mtoto yule sasa akatoka na yeye akaanza kufurahi na watoto wenziwe. Ndio imepokewa kwamba mtume wetu Muhammad alikula nao watoto yatima na aliwafanyia kila la huruma. Mimi na wewe kati yetu hapa, sikwambii juzi, sikwambii jana, leo itoka umeamka mpaka muda huu, ulishawahi kumfanyia wema mtoto yoyote yatima wewe? Unakoishi mtaani hakuna watoto yatima? Ulichukua hata 500 wewe mama wewe, ukamwambia wewe mtoto njoo, hebu chukua 500 hii, chukua 200 kanunue biskuti ule. Au lini uliwachukua watoto yatima ukawaleta nyumbani ukawaambia, ni watoto, siku yoyote mkiwa na njaa njooni hapa nyumbani, njooni mle. Wewe mtoto, baba yako tunamjua, mama yako tunamjua, wametangulia ahera, sisi ndio wazazi wako. Badala ya baba yako, basi sisi ndio tutakuwa wazazi wako. Ukiwa na njaa njoo, na nyinyi wanangu wafanyeni hawa ni ndugu zenu, na nyinyi na wewe mtoto, na nyinyi watoto wafanyeni hawa ni ndugu zenu. Kaeni hapa muangalie TV, kaeni mfurahi, msiwatenge, msiwabuguzi. Nani alifanya kitu kama hicho? Au nani alimuona mtoto yatima akachukua japo 200 akanunua biskuti akamfungulia, kisha akamwambia wewe mtoto kula hii? Nani? Wengine watoto yatima tunakaa nao ndani ya majumba, hakika tena watoto wa ndugu zetu. Wallahi ni msiba. Chakula kinapikwa, wako watu wana roho mbaya, tena wako wanawake wana roho mbaya, sikwambii mfano wake, hata jiwe lina nafuu. Wallahi chakula kinapikwa, anawaita wanao yaliyowazaa, anawapakulia chumbani, wanakula, wanashiba, wakimaliza vitoto yatima vya ndugu yake anavisukumizia na miguu. Nyie mbwa na nyie msioshiba msiotosheka, haya kuleni mbwa nyie. Vitoto maskini vimekaa vinalia, vinasema baba, yote kwa sababu ya kuondokewa na baba yetu hii. Lakini baba angekuwepo yasingetukuta mambo kama haya. Kina mama, kina baba, hakika tumewasahau watoto yatima.
Tujitahidi kuwafanyia wema watoto yatima. Au lini au nani kati yetu ambaye alikumbuka akamwambia mumewe, mume wangu, hebu lete kilo 2 tu za mchele nibebe mimi niwapekee wale watoto yatima, niwapelekee wapate kula? Nani alifanya kitu kama hicho? Tumewasahau watoto yatima. Tukumbuke kauli ya Mtume Muhammad, hana dini asiyewafanyia wema watoto yatima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.